Posti ya kwanza kabisa baada ya toka posti ambaye ni Jacqueline Mengi aliyekuwa mke wake Mengi aliposti, ilikuwa tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2019, ambayo ilikuwa inaelezea kuhusiana na mwana ambaye ni mchezaji wa gofu ambaye ni Tiger Woods ambaye anafanya vyema sana katika mchezo ya gofu. Lakini sasa kilichotokea ni kwamba baadaye leo hii tarehe ya 29 tangu afariki mume wake ambaye ni Mengi, Dr. Reginald Mengi, ameweza kuandika maneno mazito sana tena na ya kuumiza, ambapo ameweza kusema today we will have been celebrating you, akimaanisha kwamba leo ilikuwa ilibidi tusherekee wewe, tukusherekee siku yako ya kuzaliwa wewe. If I close my eyes I can see how you will have a smile when we sing happy birthday to you, kwamba akifumba macho yake angeweza kuona ni namna gani ambapo angeona tabasamu lake na kuimba happy birthday to you. Anasema there are no words to describe how much I and the kids miss you. Ni namna, hamna maneno mengine zaidi ya kuelezea ni jinsi gani mimi na watoto tunakukumbuka. Waking up each day without you, kuamka kila asubuhi au kila siku bila wewe. Baadaye akasema happy birthday my true love, forever in our hearts, yani kwamba akimaanisha happy birthday mpenzi wangu wa kweli ambaye ni Reginald Mengi. Baadaye akasema daima au milele katika moyo wangu, katika mioyo yao, ambapo akimaanisha mke wake yeye mwenyewe na watoto wake. Kwa hiyo hayo ni maneno, lakini pia hakuishia hapo, aliweza kuandika maneno mengine mazito sana, akasema kwamba we may not be able to spend time with each other anymore, kwamba hakuna tena, hawataweza kuwa pamoja tena au kukaa pamoja tena, but we want you to know that we are always in my mind, you are always in my mind, kwamba lakini nataka kukujuza kwamba muda wote uko kichwani mwangu. I hope that this special day in heaven truly incredible, kwamba leo na akasema I hope that this special day in heaven is true incredible, kwamba naamini kwamba huko mbinguni ni kwamba ni siku kubwa sana, kwa sababu we are sending you with lots of love, kwamba anamtumia ishara za upendo sana na hug, yani akimaanisha pia na kumkumbatia. Hicho ndicho alichoweza kukiandika mke wake ambaye ni Jacqueline Mengi, maneno mazito sana na ya kusikitisha kuhusiana na mume wake ambaye amefariki hapo nyuma. Na ikumbukwe tu kwamba kumekuwa na mambo mengi sana ambayo ametokea, lakini sasa hivi ameweza kumkumbuka mume wake. Kwa hiyo mtazamaji, unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na hiki kitu ambacho amekiandika kwa mara ya kwanza kabisa kutoka mafichoni. Sijajua alikuwa amekaa wapi, lakini hatimaye ameweza kutoa ya moyoni kuhusiana na mume wake marehemu. Asante, ulikuwa na mimi Msadati. Bye bye, usisahau kusubscribe.